You said it was just our small city, make such a big battle as for?
The school received a report.
Is it big?
What do you think?
Bwana wetu Yesu Kristo ainuliwe sana. Ninakuja tena na somo lengine, namba 2. Somo linaitwa kumtambua mchawi asiyejitambua. Ni kweli katika Biblia maandiko matakatifu nasema ya kwamba umjue sana Mungu ili uwe na amani. Umjue sana Mungu ili uwe na amani, lakini pia ni vizuri kumtambua adui ili uweze kumshinda, maana hauwezi kushinda mtu ambaye usiyemjua. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, leo nimekuletea somo hili linaitwa umtambue, kutambua mchawi asiyejitambua. Na hapa kuna dalili tano ya mchawi asiyejitambua. Kuna aina tatu ya wachawi duniani. Sikufundishi hili ili uwe mchawi, ninakufundisha ili uweze kuwapiga na kuwaharibu nguvu zao zote. Maana mchawi ni kitengo cha mwisho kabisa cha shetani ambacho ni kitengo kinachoharibu sana sana maisha ya wanadamu na kuharibu sana sana wanadamu katika dunia hii. Na ndo maana ni vema kumjua Mungu ili uweze kujua kazi za giza na kuweza kuziangamiza. Kuna aina tatu ya wachawi duniani, nitaenda haraka haraka. Mchawi namba 1 ni mchawi ambaye anaitwa mchawi wa damu. Ina maana huyo amezaliwa akiwa mchawi. Kwa sababu gani? Huyo mtu alinyonya ama amepata uchawi, amerisi uchawi kupitia mama yake mzazi kwa njia ya kitovu, muunganiko, ama kwa njia ya damu babake mzazi. Kwa hiyo ukimwoa mwanamke mchawi, jua ya kwamba mtoto utakayemzaa atakuwa na uchawi. Ukiolewa na mwanaume mchawi, jua ya kwamba automatically mtoto utakayemzaa atakuwa na uchawi kwa sababu ya damu. Ndio yule anaitwa mchawi wa damu. Ina maana amezaliwa tayari ni mchawi. Aina ya pili ya mchawi ni mchawi aliyerisishwa. Hapo ndio tunaita mikoba. Ina maana sio kwamba ulizaliwa mchawi, hapana. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho, babu yako, bibi yako ambaye alikuwa mchawi, anaamua kuutoa uchawi wake sehemu ya roho yake, anakugea wewe. Kwa hiyo unakuwa unatumika kama yeye na unakuwa unatumika na sura yake. Kwa hiyo ni aina ya tatu, ya pili ya uchawi. Aina ya tatu ambayo tutaenda kuongelea hapa ni uchawi wa kutumikishwa. Ina maana huyo mchawi ajitambui kama ni mchawi, lakini anafanyeje? Anatumikishwa. Kwa hiyo ndo maana leo tunaenda kuharibu hizo nguvu za kichawi na hizo dalili zake zote. Kwa hiyo ukitaka kusoma utasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, utasoma 18 mstari wake wa 11. Biblia inasema, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Kwa hiyo Mungu siku zote anawatoa wachawi mbele yetu, anawafukuza kwa sababu hawa watu ni waharibifu. Na ndo maana nataka nikuambie ni ndio. Endapo utakapoona dalili hizi tano, tambua ya kwamba usipuuzie, tafuta maombi. Ni uchawi ambao uko ndani ya mtu na huyo mtu ajijui, na utakuja kuona huyo mtu anakuwa anachukiliwa na watu pasipo sababu. Dalili namba 1, mtu ambaye anatumikishwa na uchawi mchawi asiyejitambua ni mvivu. Huwa ana uvivu uliopitilizwa, yani uvivu uliopitiliza. Namba 2, huyo ana hali fulani ya uchafu. Hali fulani ya uchafu. Manake sio kwamba uchafu kwenye mwili wake, ni mtu ambaye huwa anaweza kuweka mazingira yake machafu, na shangaa nguo chafu, ni vitu kama hivyo.
Kwa hiyo nitafafanua zaidi katika somo letu linalofuata. Namba tatu, akilala hawezi kuamka mwenyewe. Yaani akilala hawezi kuamka mwenyewe kabisa, ni lazima aamshwe, tena akiamka ni hatari. Namba nne, umbea. Ni watu ambao wanapenda kujua kila kitu, ni wana hali fulani ya umbea, wanataka kujua kila kitu. Namba tano, kukojoa kitandani akiwa mtu mzima. Yaani anaweza akakojoa, ni mtu mzima miaka 20 anakojoa.